This issue is worth fighting for.
I'm asking, is it worth dying for?
I'm coming to that. This thing is worth fighting for. And it is worth dying for. And Kioko, if it will go that direction, kama ita cost life yangu, ni poa sana.
Hi, my name is James Kiru, Finance Department, Gredco Properties Africa Limited. I cordially invite you for our title issuance day on 25th March 2023.
At Thika Gateway Plaza from 8 a.m. Come, let's celebrate as we award all the title deeds.
On 25th March, I'll be there.
On 25th March, I'll be there.
Hello guys, this is Mr. Alotmo, your senior Udaku reporter. And of course, a lot more is coming. Niko maeneo fulani nikicheki maeneo ni ya Kenya National Theatre. Nimekuja kupiga story na mzee. I'm talking about the most followed artist in Kenya. I'm talking about the most dramatic comedian. I'm talking about the man who has stormed parliament not more, not less than twice. You understand? This guy has gone to parliament, I think, three times. The first time he went to talk about Play 75 KE. The last time, which was the day before yesterday, he went to the parliament to push the agenda that to talk about the high cost of living. Basically, I'm talking about this man, Eric Omondi. What's up, bro?
What's up, bro? How you doing?
First of all, I'm very sorry for what has happened in the last like 2 days. Umepona?
Nimepona, nimelala, nimeoga, nimekula. Nime relax.
Eric, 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 nimekuita mara mingi sana. I mean, mi kutoka nikujua, first of all, acha kwanza nikushukuru tu mbele ya kamera. Mi ushaini support sana mbele ya live. Kitambo nilikuwa nakupigana nakwambia Eric, mimi hata sina fare ya kwenda content. Najua huwezi kumbuka. Unanitumia thao, unanitumia thao ingine. Like manze ushai come through kwangu. Na I think ilikuwa na 8K subscribers huko manze. I really do appreciate. Nikikumbukanga kitu nafurahianga sana. So who is this man?
Eric Omondi is a comedian. He's a second born. He's a preacher. He's a footballer. Hizo tu. He's a God-fearing man. Yes. He's a lover of ugali.
Lakini kwa hiyo introduction hatujasikia this other person mwenye sasa tuliona juzi akikimbia sana.
Watu wananiita clout chaser, wengine wananiita activist. So whatever you want to call me ni sawa. So long as message yangu imefika home, niite hata mchawi. Niite joker, clout chaser, comedian, president, preacher, unaget? Liar, everything. So long as message yangu imefika home, mimi nakuanga sawa. Niko na titles mingi sana zenye nimepewa, but hizo nimekupatia ndo zangu. Footballer, comedian and second born.
Recently you did the most outstanding thing. Kitu yenye hakuna msanii, I think hakuna msanii anaweza fanya hivyo. Kwenda kwa parliament kusema cost of living iko juu kabisa. I think tuongee tu kweli, hakuna msanii ashafanya kitu kama hiyo. You did that, yani willingly na roho yako ukajitolea kabisa. I was there ukisema barabara zifungwe, sijui nini, mambo mengi sana. I mean, let's call you today, for today, a fighter of the people, all right? I mean, why do you fight for the people, Eric?
Because nobody will fight for the people. God has given me a voice. God has given me numbers. God has given me influence. And I will be asked on that last day, ulifanya nini na the power or the influence we gave you? Who did you help? Na God has given me a voice. So mimi nataka kuwa the voice to the voiceless. Kuna watu wananitumia hapa mavideo kutoka Turkana, hawajulikani, hawajakula, hawana school fees, wengine hata wako Nairobi. So nimerealize God amenipea platform na voice. God amenipea favor, nikisema kitu watu wanasikia. So kwa nini nisianze kusema vitu wenye watu wanafaa kusikia? Kama njaa na cost of living na school fees, unaelewa? Vitu tasaidia not only a few people but inaweza saidia, iko na possibility ya kusaidia whole nation. Una get?
Na Eric Omondi, you are not a politician, you are a comedian. You are the president of comedy in Africa. Hii idea ilitoka wapi ya kusema, you know what, wacha niende parliament ndika? This time it was not about Play 75K vile tumezoea. Like Ulikuwa unatetea kitu inakata across kwa common mwananchi, yule mtu wa kawaida ako pale chini anaumia. This whole idea ilitoka wapi? Were you pushed by someone? Were you sent by someone?
Nobody, like, we need to clarify categorically, I am not in any political outfit. I have not been paid or sent by anyone, neither from UDA or Azimio or Jubilee or ODM or Wiper. I can mention all of them. I'm not in any way associated with any of them. This is about Kenya. Our agenda is Kenya. Our agenda is unga. Our agenda is mafuta. Our agenda is mafuta. Our agenda is unga. Our agenda is electricity. It is not political. We are not political. Mimi sijatumwa na Raila na mimi sijatumwa na Ruto. In fact, if anything, I feel like Kenyans are tired and fatigued of politics. Kenyans want sasa life yao ikuwe changed, watoto wao kuwe na food. Kuna watu wa Kioko saizi wana decide. Mmoja wao ndio ule pale, hata na form interview amenipiga simu, ameona na gari, amenifuata na mtoto wake ndio ule. The people have to decide mtu yeye aende shule ama mtu yeye akule. Wananiambia kwa simu, kuna kado nilipata juzi ya kaloan, Erico, sijui nilipie mtoi fee ama nilipe rent, ama sijui ni mtoto aende shule ama akule. Anamwambia acha mtoto akule, so mtoto hayuko shule. So these are issues that the government can solve. And sisi vita yetu si hatupigi president, hatufight Ruto, tuna fight at system that has been there. That's why nilisema it's a vicious circle. Ilikuwa na Moi, ilikuwa na Kibaki, ilikuwa na Uhuru. Sasa Ruto anaweza isolve, anaweza ichange. I feel like Ruto can change that vicious circle because hata itakuwa na gava itakam. Umeget? Venye watu wanasemanga mtu akitaka kuwa MP anaombanga, akishaingia, mtu akuwa governor anaombanga ama women rep, but akishaingia vitu zina change. So we need that to change that system. So we are not fighting an individual or a government, we are fighting a system that hata Ruto. So tunasema, Mr. President, you have the chance to change this system. Ushaona gava ikiingianga wana promise, alafu hiyo kitu, hizo vitu hazi happen. So unaweza pata hata Ruto mwenyewe ana struggle, anajaribu. So that's why nasema tukiongea na tusikizane. That's why nasema, can everyone from the president to the MCA take a pay cut? Tuanze tu kufanya vitu radical, tuone nini ita happen for 3 months, for 4 months. Kila mtu achukue half their salary from president to MCA, alafu hiyo pesa yote tuweke kwa account, tujiulize tufanye nini? Tupeleke watoto wa class zetu enough, watu wapeleke form 4, tulipe watu enough rent. Juu pesa ni mob, bro. Can you imagine how many MCAs are in this country? Kila mmoja achukue half for only 3 months. So gava hiyo do isitoke, inaenda tu pale, inaenda tu pale. For nini? For 3 months. That means the sharing in the pain of the people itaonyesha goodwill. Unaget? So we need an action point. If we don't have an action point, we won't have a change. Unaget? So sijui ni wapi. So mi hizi vitu zote nasema ni suggestions. Unaget?
Eric, it's the first time mimi kuona Wakenya, like Wakenya wengi, a high percentage ikikusupport, ikisupport what you are doing. The first time you went to parliament, you were pushing the 75% agenda. Watu wakasema ni kiki, ni clout, Eric ni clout chaser, nini. But the day before yesterday, wakati sasa ulienda parliament, tukisoma zile comments, tukiangalia Twitter everywhere, kila mtu alikuwa anasema Eric is doing the right thing, Eric is doing the right thing. How does that make you feel ukiona Wakenya they are finally supporting your agenda?
Feel poa yani. Yani nimelala poa sana. Bro, for the first time nilikuwa kwa jela, nilikuwa natoka kidogo napewa phone. Ama nikienda kunini. Well, they treated me well at Central. They treated me, walinishika vibaya, but when nilifika kwa cell walinitreat poa. Bro, nilikuwa nimelala kwa floor na umbu na baridi na sina kitu ya kujifunika, but I was the happiest man. Juu for the first time nilikuwa naona Wakenya wame embrace hii fight. So I was a very, until now I'm a very happy man. Unacheki play 75 KE, I resonate na watu. Watu watakuja kuambia sisi tunataka Nigeria, hautatuforce, hatupendi Kenyan music. So hiyo fight yangu ya 75 inaendelea, but na force wa Kenya. Naambia lazima mpende wa Kenya. Nasema sisi tunataka bongo, you cannot force us on what to listen. Wako right. But hii ingine imewaguza hapa juu wako na njaa. So ni yao. That's why wameni support. Juu kila mtu ako na njaa, hakuna mtu ako na do, hakuna mtu ako na school fees. Una get? That's why ime resonate na kila mtu. Una get?
Na you had, mlikuwa wangapi? Ile wale wanaume wote mlikuwa wangapi total?
5.
55.
You paid all those guys?
Yes, I paid them. Yes. And the reason I paid them is not because venye politicians hufanya kwenda kulipa mabasi na kubeba watu. I paid those people because kuna mmoja wao kuna mtoi wa 2 months, au ni watu wako na familia. Au ni watu siwezi kuja kufightia watu wako na njaa alafu na watu naambia we kesho msiende job, tunaenda parliament kupigania Kenya. Sema Eric sijakula. We achana food. Kuna mmoja wao alikuwa anasema Levi, nikiwapatia nini alisema Eric we unaweza sema unatulipa lakini bro hujui sijakula siku ngapi. So politicians pia we must, ukikuja in contact with everyone or anyone as long as ni Kenyan, make sure kama ni mtu uko na familia na amekwambia mwesh mwesh mwesh, hata kama ni so hapo ndo penye tuko, hata kama ni so, hata kama ni 50 bob hujui, atakwambia hey bro hujui, hey, leo ni watoto walikuwa wanalala njaa. So mimi nikikuja in contact with anyone saizi na ile kidogo niko na hata kama 10 bob muwachia, una get?
Hiyo naweza sema ni ukweli, najua. Wewe ni mtu unaweza toka kwa nyumba na 80,000 urudi bila. Eric, do you think this fight is worth dying for?
Yes. This fight is worth fighting for. This issue is worth fighting for.
I'm asking, is it worth dying for?
I'm coming to that. This thing is worth fighting for. And it is worth dying for. And Kioko, if it will go that direction, kama ita cost life yangu, ni poa sana. Kama ni life yangu ndio ita cost watu wasikizwe. Kama ni life yangu ndio ita cost hiyo conversation ianzishwe. Kama ni life yangu ndio itafanya Kenya i change system za regime zenye zilikuwa established in 1962, 63. Kama ni life yangu ndio itafanya watu waende shule. Na kama life yangu ndio itafanya watu wapate job na corruption iishe. Kama saizi mazee watu wazee wamewekwa kwa CAS, former governors, people who went for 2 terms bro, billionaires wamewekwa kwa list ya CAS, while we have young people who are capable, who went to school, who are passionate. Kama ni life yangu ndio itakose mazee Kenya ichukue about turn, I'll be the happiest person in this world. Then tasema kama ndio purpose yangu Mungu, wacha ikue. So yes, I'm answering your question.
So let's get this clear on camera. So you as Eric Omondi, you are ready to die for this fight?
If that is what it takes, so be it, Kioko. Yes. If they can listen to us, sawa. If hapo ndio sasa itafika and that's what it will take, sawa. So long as ita change hii country. This country needs to take a about turn. I don't know what it takes, but if that's what it takes. Ule reporter wa Jicho Pevu anakuwa anasema naliwe
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Unanielewa bro? It is worth it. It is more than worth it because it's about 55 million people. And our issue is not with this government. Our issue is with the systems of government. Mutahi Ngunyi alisema jana, Eric Omondi is not fighting Ruto. He's fighting against systems that were established. Yeah, una get? So nimejibu swali yako bro. I pray to God we don't have to go that direction. Unaona? Mimi nishaomba, nishaongelesha Mungu. Na nishasema no weapon formed against me shall prosper. Unaona? Na Mungu amesema I will go with you. Sasa mimi nakujibu tu. Lakini yes, nimekujibu bro.
Okay. Fantastic. Let's go back kidogo pale police station. Umesema you were a happy man ukiwa pale. Eric, tuambie point blank, wakati ulikuwa pale station, I know you very well. Where you ni comedian, you are capable of doing anything that comes in your mind. Hakuna kitu kilikuja kwa akili yako kwambia acha nitoe ka drama fulani hapa, sijui nini, acha nijikate mkono nini, zile vitu za movie zile. Hakuna yenye ilikam kwa akili yako?
Wapi hapo?
Ukiwa station ndani.
Ah, drama ilikuwa isha happen. Drama ilikuwa parliament bro. Hakuna kitu kubwa kushinda hiyo. Message ilikuwa imefika home. So nikifika pale natulia tu. Juu sasa tena ukioverdo unaharibu message yako. Watu wataona sasa wewe ni clout chaser. Una get? Na message yetu haikuwa ku clout chase. Una get? Haikuwa showbiz, ile si showbiz. So ukishatuma message na ishafika home, tena ufike pale uanze kufanya vipindi, watu hata Wakenya watakutoka. Juu message nilikuwa naona kwa Twitter message imefika. So wacha people wa take in the message, wa internalize, wa receive, wa think about it. So I was very calm. Mpaka naenda nikalala. Lakini pale kuna umbu bro. Hizo umbu I think ni polisi. Hizo umbu zinaongea bro. Hizo umbu around 3 unasikia umbu inakuuma inafanya. Tukasema hao ni polisi. Au umbu ni maofisa. Ai, no. But it was a short and a very long night.
Lakini umesema walikutreat vizuri kabisa.
Ah, Central Police Station, God bless you. Nilipelekwa na vita, nilipofika wakatulia, wakaniambia, "Sasa wewe utakunywa chai, ndio hiyo chapati, ndio hiyo. Ukitaka simu unapewa." So they were very nice.
Ukashikwa, ukapelekwa kotini na you had a lawyer. The rumors has it, ama pale Twitter ukiangalia, people are saying that there is a politician who funded this whole thing, who hired the lawyer for you, who paid the bail for you. Could you please address this whole thing?
First of all, I want to say thank you to Babu Owino. He's not the politician who sponsored this thing, but Babu Owino really came through. He called me all through. From the moment we were at parliament, from the moment the police came, he was like, "Bro, uko aje? Bro, umefika wapi? Bro, uko sawa? Wamekuguza? Let me know." Alikuwa kwa committee fulani, sijui parliamentary, sijui nini. Alikuwa parliamentary something. Akanicall, "Bro, umefika wapi? Wamekuumiza? Are you sure you're okay?" Una get? So Babu Owino really came through personally. He was calling me at every point. "Umefika station? Umechajiwa na nini? Is it peaceful?" I have to say, even Khaligraph. Babu Owino akaniambia pale vizuri sana, "Mkifika koti niambie, I'll try and come." Babu alitoa watu watano, watu wa sita, bro. In fact, baadaye tena akatuma ingine akasema watu wapewe waende home. So Babu Owino, thank you so much. Khaligraph Jones, KRG the Don, God Semelango, huo ndiye alikuwa chairman ya kututoa. Una get?
Kwa hivyo hauko funded na Azimio?
Siko funded na Azimio, siko funded na UDA, siko funded na Jubilee, siko funded na ODM, siko funded na hizo vitu zote. Siko funded na politician, there's nobody behind me. Ungeweza kuangalia nyuma yangu vizuri, utaona Mungu. Mungu ndio sponsor wangu, bro. Mungu ndio amesponsor.
Umestorm parliament three times now?
Three times.
As we speak, you are planning to storm State House this coming Friday.
We're not storming State House. We will storm Parliament. State House iko na heshima zake, huwezi storm. We are going to State House. We are taking our CVs, we are taking our rent arrears, we are taking our school fees.
To who?
To the president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Because I feel, Kioko, like maybe perhaps the president does not know what's going on. It's a high possibility. Maybe kuna watu, president yako busy. Pengine kuna watu around him hawajamwambia,
He is the most busiest person in Kenya.
Busiest person in East Africa. So kuna chances the people around hawajamwambia, "Hey, watu wako wanaumia." Unaget? Na I want to say this, Kioko. The president has not even been in office for one year. And I am aware of that. We need to give him a little time to at least hata settle, aanze kufanya, aanze kudeliver. Unanisikia? So it will be very unfair to start attacking the president now, na ndiye ameingia hajamaliza hata one year. Unaget? So my message, Kioko, is very simple. I'm not saying that the president has failed. Hata hajaanza job. I'm saying that there's an emergency. Leo kuna watoto wanalala njaa. Leo usiku na walala njaa jana. So Mr. President, we need to do something now about that. I'm not saying you failed us. I'm saying kuna ambulance, bro. Kuna mtu ameshutiwa pa, ana lose blood. We need to sort this person first. Najua kuna wagonjwa wengi, bro. Unaget? Ule ako na malaria, huyu ako na corona, huyu ako na nini, but they're not an emergency. We cannot build roads now. We cannot be discussing CAS now. We cannot be discussing salaries ama increment of its electricity now. Tuko na emergency. So I'm not saying that the president failed. I'm saying, Mr. President, stop everything and attend to this dying child. Una get point yangu? So we're going to State House. That's why tunaenda na CV zetu. Juu tunajua president hajaambiwa, hajui, bro. He's not aware. Na tumeenda parliament. So tunaenda parliament. So walitufukuza.
Si ulisema mnaenda uchi na matako?
Tulisema, unajua mtu nini, wacha nikwambie ukweli. There's a proverb in Luo that says, "Mwenye njaa hana aibu." The hungry has no shame. Ushaona zile very bad clips of people in Northeastern? Hizo time kulikuwa na njaa, I think 5 years ago. Watu wamekonda, wamelala chini. Unadhani mtu anafikiria story ya viatu? Mwenye njaa hana aibu. Mwenye njaa hana uchi.
Tunaweza tembea, we can walk naked because we have no shame. Watoto wetu wako shule, meza zetu hazina chakula, unaget? Nyumba zetu hazina stima, and we have no shame. A hungry man has no shame. Mwenye njaa hana aibu.
So mnapelekea president CV, like, what are you hoping for?
We are hoping that the president will see the CVs, will see the rent arrears, will see the school fees arrears or structures. And then I know the president is someone whose heart is in the right place, is someone who has the best intentions at heart. Ni hustler. Kama kuna president anaweza change hii nation ni huyu wetu. Ni hustler. Anaelewa. Akiona hizo CVs, hata atalia, bro. And he will do something about it. He'll stop every big project that is not helping Kenyans and focus on Kenyans for now. Umenielewa?
Have you ever thought of becoming a politician one day?
No. Because all the people who become politicians, what do they do? Wakishaingia huko ndani.
Tell me.
Uliona politician jana alitoka nje? Juzi. Ulikuwa parliament? We were there for 1 hour 15 minutes. Did you see a politician apart from Osoro? Watangu hata mmoja, hata women rep, hata uliona hata MC ametoka hiyo side ya Sakaja akakuja. Alikuwa tunapigania nini? Wananchi wao wenye walipigia kura. Mimi ni mtu alinipigia kura.
Mi sijaelewa, Eric. Then why fight for them? You're just a comedian. You're just the most followed artist. I mean, make it add up to me.
Yeah, ndio second thing. Wachana kwa second thing umesema?
The most followed artist.
Yes, I have numbers. God has blessed me with a platform and influence. So when I sleep, I ask myself, nimefanya comedy for how long? 15 years, going 16. What have I done to help anyone? Churchill alinisaidia. Amesaidia watu. Wewe pia time utafika bro, utaanza kuleta bloggers wengine, utafungua media house kubwa, employ watu. Alafu utakumbuka Kioko, inatoka Nation Media, Kioko Media Group. Kama Standard Group. Kioko Group ile employ watu 3000. Una get? So mimi nitakumbukwa na nini? What's my legacy? What did I ever do? Wife material. Sasa mimi nitakumbukwa na hivyo. That makes sense. Eh, hii ndio nabamba. Hii ndio nabamba.
So what you're trying to say is you will continue fighting for the rights of the Kenyan people.
I will not stop. I will not stop. Why would I stop, bro? Nishalala, nimekula na umbu, nimepigwa maslap. So was that all for nothing? So it's just the beginning, and I'm requesting the government to, mi ningekuwa gava bro. Ai, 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 ningesikia Eric Omondi. I don't know what happens. Ningekuwa gava, ningesikia Eric. Ningesema Eric, nani ana job? Na nini inafanyika? Wapi hao vijana tuwasaidie? Unaget? If I was, ningesikia. Ehe. Ehe. So, si tuwasaidie. Pa! Pa! Na tear gas ni ya nini bro? Bro, hii kitu ni simple. Watu wanaumia, watu hawana school fees, hawana rent. Ehe, tufanye aje? Ehe, weka tu masikio, sikia, respond. Kwa nini tuna fight? Hakutakuwa na one government in the world mwenye atasikia tu watu aseme kuna hizi issues, kujeni for the next one month every Sunday tupatane Uhuru Park tujadiliane. Shida iko wapi? Shida iko kuna hii 33 billion imewekwa kwa barabara ya kwenda hii, na hiyo barabara si ati ni mbaya, iko tu na wanataka kurenovate. Can we take this 3 billion turudishe hapa kwa university? Juu sasa inatoka 16K inaenda 53K. Ukikuja uambie how many students are in universities, useme tu hapana, hatuongezi, umesolve bro. Sijaelewa kwa nini gava fight back. Eric Omondi akienda pale ajaenda vita, ni kitu ya Wetangula nataka kumwambia bro, kuna solution, na wewe tu ukiamka useme Ruto si aliamka jana akasema unga itoke bwana.
Ngoja kidogo. Ulipost na kidogo kidogo nikaona imekuwa official. Ukasema sijui unga ishukishwe bei. Kulienda aje?
Ha?
Ulipost before hata ikuwe official. Ukasema unga ishuke in the next 8 hours, sijui aluta continua. Then all of a sudden
Nilikuwa na information. Nilikuwa naambiwa unga inaenda kushukishwa. Nikaipost. Nilikuwa najua itasemwa pale, itaannounciwa. Na wali reduce jana from 150, from 250 to 180. So it's something you can do. It's possible. It's very much possible. Ile pesa mnataka kuweka kwa barabara, tafadhali mtoe, Mweke kwa university kwa sababu barabara gari inapita. Pa! Bro, sha!
Possible.
Hata ili niko parliament. It's possible to reduce electricity, bro. Leo tunaambiwa nini na watu wa gava? Ati to choose, bro. Ati Kenyans will have to choose. Stima ikireduciwa, kutakuwa na rationing Monday to Friday, ama iko expensive mko nayo kila siku. Bro. Sisi tumekuwa na stima tangu tuzaliwe. Sasa all of a sudden lazima to choose.
Before I ask the last question, what is the bottom line of this whole thing?
Bottom line is to change the system, bro, for future generations. To change system ya parliament and the culture of greediness. Yeah? The culture of forgetfulness. Kila mtu anakuanga mpoa. That's why mimi naogopa hiyo parliament. Unaweza ina fight. Unga, sukari tu. Alafu sasa nikiingia hapo ndani naogopa. Ni kama mtu ukipita hapo unapitanga unadungwa hivi. Ingia. Sijui ni kwa penia. Unaget? So I want to change the systems so that watoto wetu na watoto watoto wetu wapate government na wa kama UK. Unajua nini wa Italy analipwa pesa ngapi? President wa Italy. Mimi ni mdosi kumshinda.
President wa Italy.
Hata watu wamjuangi. Hajulikani, kuna watu watamjuangi.
Sawa, ya mwisho, do you think you are dramatic, Eric?
I've been told that since I was a kid. Hata Churchill Live. So hiyo haijai change. Hiyo ni, I think ni personality yangu ama character yangu. Hiyo hata nikiwa primary. Actually mimi ni mtu wa drama. Nilikuwa drama festival, drama club.
Umezaliwa nayo.
Nimezaliwa nayo. Hata uko na kitambo, hata nikiingia church nikidance, naruka ruka, sijui nimevaa nini. Una get? Yes. So ni kama personality tu.
Talk to your fans, talk to Kenyans.
So Kenyans, like we said yesterday, njaa haibagui. Hunger does not discriminate. Hunger does not ask you or does not care if you're a Kikuyu, a Luo, a Kisii or a Mijikenda, ama wewe ni Embu ama Meru. Your landlord ikifika tarehe ya kulipa hata kuuliza kama wewe ni wa Jubilee ama ODM. Umeelewa? Ile token nafanyanga ti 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 ti, hataki kujua kama wewe ni wa UDA ama wa Azimio. Njaa ikifika lunch time, kama hauna tumbo, niambie wewe ni Azimio. Njaa inatuchapa sisi wote. So message yetu ni tunataka gava ianze kudealia watu wa Kenya kwanza, wache na project za far-fetched. Juu kuna pesa. Si unga imereduciwa, pesa imetoka wapi? Kuna pesa. So let's prioritize people's lives and people's livelihoods. Hiyo ndio message. And my last message is that tunaenda tunapelekea Mheshimiwa Daktari His Excellency William Ruto, our president. I know he loves this country. I know he has the solution for this country. I know he's the president that will go down history as the one who changed the course of this nation. Tunampelekea CVs. Tunampelekea. Tutaziweka hapo State House. Aone mountain of CVs. Najua hata atalia. And I'm sure he's not been told by his people. Juu he's busy. Watu wake mwambie, "Mheshimiwa, watu wanaumia." Ajui. Unajua anakuanga na vitu mingi. Sasa we're going to State House. Sasa hata nimesikia wife wa Joe Biden anakuja, the first lady. So saizi anaambiwa huyu. So I don't blame him. So if I don't go with these people to State House, he will never know. Na atani blame. Siku ile nitamwambia, namwambia, "Bro, watu walikufa. Lakini haukuniambia bwana. You are a bad steward." So sisi tunaenda kumpelekea. Azichukue, aseme we. We. Tutaenda tu tuziweke hapo. Ama tumpatie. Turudi home. Ushatafuta job hii town?
Kutafuta kazi Nairobi ni ngumu.
So nataka uelezo aziona aseme wa wa ndio hii. So tuendeni wase. Kama uko na CV, print. Kama uko na shopping list ya basic needs yenye hauna, usidanganye. Unga, sukari, andika. Tutaenda nayo.
Fantastic. Thank you so much. That was really amazing. Na tumekaa bila kufanya interview, eh? Tumekaa bila kuja kwa channel yetu.
Congratulations bwana mheshimiwa. Wewe kama ningekuwa mwanasiasa ningesema asante bwana. Uko na kura mbili, tatu.
Congratulations, bro.
Asante, baba.
Ulitutupa sana mazee, but tumerudi. Congratulations on everything.
Nimerudi sasa, nimerudi. Tupige udaku sasa.
Ulipotea kwa nini? Tulielewa as a nation. Tuliona hiyo journey yote na tunashukuru Mungu. Welcome back.
Asante sana. Thank you so much, guys, for watching. Nimekuwa nikipiga story na the president of comedy, the most dramatic, the most followed artist in the 254. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tell me what you think about this whole story on the comment section. For now, it is a bye bye. I'll see you on the next one.